Tukiachana na siasa, kundi la vijana wa kabila Pokot limeshiriki katika tamaduni ya jamii hiyo almaarufu Sapana kwenye hafla iliyoandaliwa katika kijiji cha Tuwoya, kaunti ya Baringo. Sherehe hiyo ambayo inathaminiwa kama kiunganishi kati ya jamii na mababu wao hukuza utambuzi wao na kuhakikisha tamaduni zao zinatekelezwa na vizazi vijavyo. Sherehe hiyo pia huadhimisha mpito wa vijana chipukizi almaarufu kama moran kuwa wanaume wakomavu. Mwanahabari wetu Opicho Chemtai na taarifa hiyo kwa kina.
Jumapili asubuhi katika kijiji cha Tuwoya viungani mwa mji wa Chemolingot, kaunti ndogo ya Tiaty, kaunti ya Baringo. Ni siku muhimu kwa vijana hawa tisa chipukizi almaarufu Moran, wakisubiri kuidhinishwa wawe wanaume wanaoheshimika katika jamii kupitia sherehe maalum iitwayo Sapana. Kelvin Kamket ambaye ni mvulana mwenye umri wa miaka 29 aliye mwana wa kiume wa mbunge wa Tiaty William Kamket ni miongoni mwa wale wanaoshiriki kwenye tamaduni hiyo, ambapo amevalia gwanda rasmi la kitamaduni tayari kwa sherehe hiyo maalum.
To me, this is me going back to my community, going back to my culture. This is something that was done by my great, great, great grandfathers, and I have to do it.
Kuna masherehe mingi zinaendelea kwa huku nyumbani, zile za community. Mimi kama saizi nikishamaliza nitakuwa na ruhusa ya kuingia mahali popote mahali kuna wazee, old men and yeah, that.
Na itimiapo wakati wa ndovu kumla mwanawe, nyimbo na densi za kitamaduni usheheni, huku vijana chipukizi wakiongoza jamii hadi kwenye uwanja wa sherehe. Kama sehemu ya tamaduni hiyo, Kelvin anaagizwa kumdunga mkuki fahali aliyemtambua pamoja na vijana wengine wenza. Kisha baadaye fahali huyo anachinjwa na miili ya vijana hao humwagiwa mabaki ya ng'ombe aliyechinjwa.
Huyu hajafanya sasa, huyu bado inaonekana bado mtoto. Kama hajafanya hiyo kitu. Hiyo inaonekana ni kijana. Hata kama mnachukua mwanamke haisabiki.
Admitted today into the house of men, and then now they can now be able to engage in manly activities. Major manly activities include dispute resolution.
Sherehe hiyo huendelea huku akina mama pamoja na wasichana wakionekana wakibeba mabakuli yakiwa na maziwa yaliyochanganywa na damu.
Sherekea Sapana na wazee wanapata kushika hao mguu na kuongelesha, kuambia ile tabia mnafanya ya wizi hatutaki tena.
Sherehe hiyo inapofikia ukingoni, vijana chipukizi wa Moran huidhinishwa rasmi kuwa watu wazima wakomavu na baba zao hutawazwa kuwa wazee katika jamii.
This is a way of blessing him and preparing him for the world and giving him now permission to rule over this land.
Opicho Chemtai, Darubini Wikendi.